Kuna mwenendo tulikuwa nao tunaishi, mwenendo wa kale, mwenendo wa zamani. Ngoja nikwambie kitu, mwenendo wa kale sio mambo yaliyopita. Kuna mwenendo, kuna tabia ambazo hazina utukufu wa Mungu, hizo ndo mwenendo wa kale. Mtu ulikuwa unaishi kwa matusi, yaani mtu tu akikushambulia kidogo na wewe unamshambulia. Kuna namna ulikuwa unatembea, hizi tabia umekuwa nazo ambazo hazihusiani na Mungu, hazimpi Mungu utukufu. Kwa sababu gani? Wewe ukuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, maana yake utembee sawa sana mapenzi ya Mungu, uwe mwenye kusamehe, uwe mtu ambaye mwenye upendo. Sasa mwenendo wa zamani, hizi vitu, upendo unakuwa haupo ndani yako, unakuwa mtu wa chuki, mtu wa husuda. Sasa kwenye maisha mapya ambayo ya Ukristo ama ya kuja kanisani ili Mungu atubariki, tunatakiwa tuvue mwenendo wa kale. Hii tabia ambazo tulikuwa nazo tunatakiwa tuziondoe ndani yetu, zisiwepo, halafu tuvae utu upya ambao ni mwenendo mpya ili tufanane na Mungu. Sasa huu mwenendo wa kale usipouvua, au hizi tabia ambazo zinakutenga na Mungu usipoziacha, kwa kweli kumuona Mungu itakuwa ni story tu.